Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Maandalizi lakini pia na hali ya kikosi kwa ujumla.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam alfajiri ya leo kuja hapa Dodoma, na kikosi kama unavyokiona, kwa maana ya wachezaji wote ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa wamefika salama kabisa, na wote wako na session ya mazoezi waendelea nayo hapa. Maana yake ni kwamba kwenye wale ambao wamesafiri hakuna mchezaji yote ambao amepata majeruhi. Tunaona morali ni kubwa sana kwa wachezaji wetu, ari ni kubwa sana na wako tayari kwa ajili ya kuipambania Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri siku ya kesho. Na kwa taarifa hii ambayo bodi ya ligi wametoa, maana yake huu utakuwa mchezo wa mwisho wa ligi kwa Young Africans kwa mwaka huu, kwa maana ya mwaka 2023. Mchezo wa Kagera umetolewa, mchezo wa Mashujaa umetolewa. Maana yake hatutakuwa hatuna mchezo wa ligi huu isipokuwa huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kuja kwa wingi kesho hapa kwenye uwanja wa Jamhuri kuhakikisha wanakuja kuisupport timu yao na mambo yanakuwa mazuri inshallah.
Kuna namna kubadilishwa kwa ratiba hii kumeathiri nyie maandalizi yenu, kwa sababu bila shaka miongoni mwa kauli ambao ulisema wakati mnarejea nyumbani, nakumbuka ulisema kwamba tuna mechi nyingi mwezi huu na tuna ratiba ngumu.
Yes, tulitamani kucheza michezo yetu yote kwa maana ya Kagera na Mashujaa, lakini sababu iliyokuwa mbele ni sababu ya msingi zaidi. Tunafahamu kuna mechi ya kirafiki ambayo ni ya uzinduzi wa uwanja wa Amaan kati ya Zanzibar na timu yetu ya Kilimanjaro. Hizi timu zetu mbili zinakwenda kuunda timu ya taifa ambayo itakwenda kucheza michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni jambo la msingi zaidi ambalo utakuwa mwenda wazimu kwenda kulipinga. Tunaheshimu mamlaka na tunajua umuhimu wa taifa letu kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya AFCON. Kwa hiyo tumeruhusu wachezaji wetu kwenda kwenye kempu zao mapema kwenda kujiandaa. Kwa hiyo tunawatakia heri wachezaji wetu wote ambao wapo kwenye timu zao za taifa kutokea hapa kwenye kikosi cha Young Africans, waende wakafanye vizuri na waweze kupeperusha vizuri bendera ya taifa letu la Tanzania kwa wale ambao watakuwa wamechaguliwa kutoka kwenye timu yetu. Hao wengine ambao wanakwenda mataifa yao mengine tunawatakia heri, lakini tutapokutana nao, kwa mfano tutakwenda kule kapigwa pigwa, tutakutana na Burkina Faso, basi atatusamea Azizi, tutakuwa tuna kazi ya kumnyosha siku hiyo. Hapo tutakuwa tunacheza na uzalendo hapo. Hapo timu mama Kizimkazi ipo kazini, cheza na uzalendo mwanzo mwisho hapo.
Kuna aina ya wachezaji wanaweza kukosa mchezo wa kesho dhidi ya Tabora.
Itabakia sasa kuwa plani za mwalimu, lakini wote ambao wamekuja hapa wako fit na wanamuonyesha mwalimu kama wanataka kucheza mchezo wa kesho.
Ningetamani rotation, maana tunaona rotation wakasema miongoni mwa vitu ambavyo ulimwambia mwalimu Skudu kesho acheze dakika 90 mechi ya timu.
Rotation ina anipigia hapa Vice President. Vice President. 3-0, Sheani kafunga ngapi? Basi bado mbili zifike 5. Bwana makamu rais alikuwa anaigia matokeo ya kinachoendelea Chamazi kule kati ya timu yetu ya under 20 na timu ya kina Pwagu ya under 20. Mpaka sasa hivi washakula 3.
Amja hapa labda kwamba kikomo wazifike hizi.
Hiyo kwa Young Africans ni kama pai. Ukiwa unacheza Yanga watakuwa ujue, ukiwa unakutana na kina Pwagu chache ziwe 5. Kwa hiyo vijana tunawatia moyo waendelee kushusha hii mvua, zikifika 5 waache.
Zikifika 5
Tupate bango lingine, bango junior. Inakuwa bango junior tunakuwa tunatembea nalo.
Kwa hiyo inakuwa linabadilishwa tu.
Yani zikifika 5, mbona hii kutoka Disemba hii Januari cha moto tutakiona. Tunakuwa tunachukua ile 5G kubwa na 5G ndogo ndogo tunaziunga. Bango lingine hilo.
Sawa, semaji, tunatambua ni dirisha dogo la usajili na bado linaendelea. Ni mchezaji mmoja tu ambaye Young Africans amefanya
ambaye tayari ameshafunga huko. Shahani Ibrahim tayari ameshawakanda hawa Pwagu watoto. Nimetoka kuambia asubuhi kutoka leo tarehe 22 kuelekea tarehe 29 kuna siku 7, na hizi siku 7 maalum nimezitenga kuwa siku 7 maalum za manyanyaso, siku 7 maalum za sintofahamu, siku 7 za maangamizi, siku 7 za vishindo, siku 7 za simanzi, siku 7 za vilio vizito kwa watu wote ambao wanaifuatilia Young Africans. Kuna chuma tunakwenda kukishusha mchezaji mpya ndani ya hizi siku 7 ambaye nyie wote mnamfahamu, ila hamjajua tu ni nani, lakini mkimwona tu mnamfahamu. Miongoni mwa wachezaji wakubwa kabisa barani Afrika.
Tulia kijana, miongoni mwa wachezaji wakubwa kabisa barani Afrika wanaoheshimika ambao wameshacheza nchi tofauti tofauti na hapa pia ameshacheza Tulia kijana, na hapa ameshacheza.
hapa nyumbani. Kama kodi inakuja hivi.
Utajua mwenyewe ndani ya hizi siku 7 tunakwenda kupiga kishindo pap, vitatoka vilio ambavyo watu hawatajua wanalia kwa lugha gani. Ndani ya siku 7. Chukueni maneno yangu, anzeni kuhesabu. Leo ni siku ya 7 tarehe 22, kesho itakuwa siku ya 6, siku ya 5, mpaka tunaifika siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa ndo maximum tumeshamaliza 7 days ambazo kimsingi ni siku za manyanyaso. Na leo Chamazi zikitimia hizo 5G tunaziongeza pia kwenye mpango kazi wa 5 days, 7 days kwenda kumtambulisha mwamba wa mpira.
Msemaji wa kuna nyakati tofauti ulikuwa Azam ukapa jina mpya kwamba Last Born. Azam ni kama ameanza kuamka hivi. Jana amecheza mechi yake pale Kaitaba amepata matokeo. Kuna namna unaona kabisa Azam anakuja kwa kasi kwenye ligi.
Yes, Azam ni mpinzani wa ubingwa na tunaona namna ambavyo anapambana kuhakikisha anashinda mechi zake, na sisi kama champion tunatamani Azam FC aendelee hivi ili twende naye kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao akiwa na timu nzuri. Tunataka twende sisi timu mbili za pale juu. Kwa performance yake Azam nafasi ya pili anaimudu kabisa, asipunguze kasi. Nafasi ya pili ni ya kwake na anatakiwa akae pale. Kwa hiyo aendeleze kasi hii na kile kiporo chao ambacho kinarushwa kama kitenesi kikija wakile wakae nafasi yao ya pili, tuwashike mkono tuende nao kimataifa msimu ujao Azam Football Club.
Neno moja kwa wananchi sasa, nadhani itakuwa baada ya hapa utazungumza nao labda kwenye Mapinduzi Cup.
Yes, waje kwa wingi kesho bwana, waje kwa wingi kesho tuje tufunge mwaka kishindo.
Crazy Rocket now available on PMBet.